Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chuo cha Ualimu cha Kitangali wilaya ya Newala mkoani Mtwara huenda kikadahili wanafunzi 50 pekee kwa mwaka wa masomo unaotarajiwa kuanza Oktoba mwaka huu kutokana na kutokamilika kwa ujenzi wa mabweni unaoendelea chuoni hapo. Hayo yalielezwa na kaimu mkuu wa chuo hicho Emmanuel Haule pindi walipotembelewa na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia William Ole Nasha katika ziara yake ya kukagua ujenzi wa miundombinu unaoendelea katika baadhi ya shule na vyuo mkoani Mtwara.
Kama nilivyosema kwamba tutakuwa na uwezo kuchukua wanafunzi 50 tu. Sasa hao ni wachache sana kuwachukua katika mwaka wa masomo. Hata likikamilika moja bado naweza likasaidia kuongeza idadi ya wanafunzi. Ikikamilika tunaweza kuchukua wanafunzi hata 300.
Akizungumzia hali hiyo, naibu waziri Ole Nasha amesema mradi huo ulitakiwa kukamilika Julai 28 mwaka huu, lakini kutokana na changamoto zilizopo kwa pande zote imekuwa tofauti. Pia miradi mingine inayoendelea ni ujenzi wa nyumba za watumishi, madarasa, maktaba, jengo la maabara ya sayansi, maktaba na ujenzi wa ukumbi wa mihadhara na majengo ya vyoo, ambapo jumla utagharimu shilingi bilioni 8 mpaka kukamilika.